Majina naitwa Ramadhani Selemani, ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADWU. Ndugu, leo nimependa kidogo kuongelea kero na changamoto mbalimbali ambazo wanakuja kulalamika madereva ofisini. Lakini leo kuwa kubwa ni swala la ukamatwaji barabarani wanapoegesha kwa sekunde kadhaa na watu wanaoitwa TARURA ama watu wa halmashauri, watendaji wa halmashauri. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa madereva. Sasa tunaiomba halmashauri na serikali jaribu kuangalia hili, namna gani wanaweza kuwapa favor hawa madereva hususan wa malori kutokana na uegeshaji wanao magari yao kushusha vitu vyao kwa muda dakika 3 tu, basi inakuwa ni shida. Wakati mwingine mtu akisimama tu tayari mtumishi wa TARURA ama halmashauri tayari ameshafika kwenye gari. Hizi ni changamoto sana ambazo tunazipokea sana madereva jinsi wanavyokamatwa. Pia tungependa kuomba kwamba tujue mipaka ya watendaji wa halmashauri kwa maana TARURA na TANROADS wana mipaka ipi ya ufanyaji wa kazi na barabara gani wanaruhusiwa kuzifanya kazi. Au pia waangalie kuhusu tozo. Tozo la papo kwa papo, hili nalo limekuwa ni tatizo sana kubwa kwa madereva. Mishahara yao wao ni midogo sana kuliko matozo ambayo pia wanapigwa na watu wa halmashauri. Kiwango ambacho wanapigwa ni kikubwa wakati kipato chao ni kidogo. Hawana mikataba hawa madereva. Kwa hiyo kuna changamoto hizi tujaribu kuangalia, serikali waangalie namna ya kuweza kuzipunguza ama kuzitatua, kwa sababu nazo zimekuwa ni changamoto kwa huyu dereva. Kipato chake ni kidogo, lakini pia mzigo mkubwa sana anabebeshwa dereva kutokana na mafaini mengi ya barabarani. Tunaiomba serikali iangalie kwa makini kwenye upande huu wa parking za madereva wanapoegesha kwa dakika kadhaa, kwa sababu utaratibu ni dakika 5. Ukiwasha gari double hazard inatosha kutimiza taratibu za haraka na kuondoka. Lakini mtu akiwa amepaki tu tayari wafanyakazi wa halmashauri wamekwisha fika na kumkamata. Tunaiomba sana serikali sikivu basi tusaidie kwenye swala hili. Madereva imekuwa ni kero na ni changamoto kubwa sana kwenye ukamatwaji wa magari yao pale wanaposimama kwa sekunde kwa ajili ya kumshusha mwenzake ama kushusha bidhaa, na si mizigo, niweza ni bidhaa ndogo sana, labda ni kijiroba cha viazi amenunua Mbeya au kiroba cha mchele amenunua huko njiani. Sasa hili ni changamoto, serikali na halmashauri tunaomba walifanyie kazi na kuwa na tozo ambalo linajulikana. Maana tozo limeshakuwa la mtu akiamua kusema kiasi hichi basi kinakuwa ni hivyo. Kuwa na tozo maalum, kama dereva akifanya kosa barabarani anajulikana faini shilingi 30,000. Kwa nini na huku nako kusiwe na kitu ambacho kinajulikana kwamba faini kwa kosa hili ni kiasi fulani, ili iendane na uchumi wa dereva, mapato yake na kipato chake kilivyokuwa kidogo, basi tuone namna ya kukiendo kipato kile. Tunajua kwamba kumfaini ni maana ya kwamba kumuonya mtu asifanye kosa, lakini pia tuangalie na mfumo wa kosa. Yaani huyu mtu kwa nini kitu gani kimempelekea mpaka akafanya vile. Naomba sana halmashauri na TANROADS na serikali kwa ujumla iangalie namna ya kusimamia taratibu hizo, na hawa madereva tuondolee hizi kero, kwa sababu wanakutana na mambo mengi yaliyopo barabarani, alafu akikutana na mizigo hii ya faini, kila sehemu ni faini, nayo pia ni tatizo. Lakini hatuwataki madereva wapaki sehemu mara kwa mara, sehemu ambazo si sahihi. Tunapenda wapaki wafuate sheria, wapaki sehemu sahihi, lakini pia tuwe na uwezo, tuwe na utaratibu wa kuangalia kwamba huyu mtu hili kosa linaendana vipi na maeneo haya alopaki yakoje. Wakati mwingine ni sehemu ambayo mtu dereva ametoka pembeni, na sheria inasema kwamba huruhusiwi kuendesha gari ukiwa unaongea na simu. Lakini wao kwa sababu wakija wanajua kwamba mtu ameegesha tu pembeni, basi ni kumkamata. Wakati mwingine mtu ameegesha kwa sababu anatakiwa aegeshe pembeni ili labda apokee simu, aongee na simu kupata maelekezo. Sasa hizi zote ni changamoto ambazo zinawakumba madereva. Tunaomba tu serikali liangalie kwa makini hili, basi iangalie namna ya kuliweza kuliweka sawa. Asanteni.